Kwa kuwa jana tulimaliza mlango wa eda, tuutaje kwa khulasa mlango wa eda, na baadaye tutaingia katika kujibu masuala ambayo kwamba yamekuja katika wasailul i'lam ama katika media ama katika mtandao kupitia kwa wale ndugu zetu ambao kwamba wanafuatilia darsa hizi na kuweza kuuliza masuala yao. Tulisema kwamba eda maana yake ni muda ambao mwanamke anakaa kwa ajili ya kujua kwamba hana mimba ya yule mume ambaye kwamba amemwacha. Na jambo lingine katika asbabu za eda ni inapokuwa mwanamke amefiliwa na mume wake, hukaa katika muda ule kwa ajili ya kuomboleza na kumsikitikia ama na kuhuzunika kwa ajili ya yule mume ambaye kwamba amemfilia. Na vile vile katika hikma za eda ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake kuna ibada. Tukasema kwamba eda wanawake ni sampuli mbili. Kuna mwanamke ambaye kwamba eda yake ni kwa sababu ya kufiliwa na mumewe. Mwanamke huyo ambaye kwamba amefiliwa na mumewe, eda yake ikiwa si katika wenye haidhi atakaa miezi 4 na siku 10, na ikiwa ni katika wanawake wenye haidhi basi yeye ikiwa ni mwanamke aliofiliwa na mume wake basi yeye ni kukaa miezi 4 na siku 10. Naam. Ama mwanamke ambaye kwamba ameachwa kwa talaka, eda yake ikiwa ni katika wale wanaopata haidhi ni kukaa tohara 3, na ikiwa hana haidhi, ima ni mama mtu mzima hana haidhi, ama awe ni mtoto mdogo ambaye hajapata haidhi, ama awe katika umri wowote lakini yeye katika maisha yake hakuwahi kupata haidhi, basi huyu atakaa kwa miezi 3. Kwa hiyo hao ndio wale wanawake ambao kwamba wanahusika na eda. Vile vile kwa kumalizia, kuna yule mwanamke ambaye kwamba ameachwa lakini yeye hajaguswa na yule mume alomuoa, huyu hana eda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, mkiwaoa wanawake hali ya kuwa hamjawaingilia, basi hawa hawana eda ambao kwamba watakaa kwa kule kuwa nyinyi mumewaacha. Tukaeleza vile vile masala ya mwanamke ambaye kwamba ameachwa, baada ya kuachwa mume wake akafa. Yeye alikuwa ameachwa talaka moja ama talaka mbili, katikati ya eda, hajamaliza eda mume akafa. Tukasema kwamba huyu atabadilisha eda kutoka katika eda ya talaka ataingia katika eda ya kufiliwa. Ina maana ataregesha eda yake katika eda ya kufiliwa na ataanza mwanzo kuanzia siku mume alipokufa. Hata kama itakuwa eda yake iko karibu na kumalizika, mathalan ameingia katika tohara ya tatu, anasubiri kesho amalize tohara ya tatu aingie katika haidhi, atoke katika eda, siku ile ile mume wake akafa au yule mtalaka wake akafa ambaye ni talaka rajia, basi huyu atabadilisha eda yake, itaingia katika eda ya mwanamke aliyefiliwa. Vile vile tukagusia kwamba mwanamke ambaye kwamba ameachwa talaka moja yuko katika eda rajia, lakini katikati ya eda mume akamwongeza eda ya pili, akamwongeza talaka ya pili, bado hiyo ni eda rajia. Maadamu yeye yuko katika eda rajia, atakuwa amechukua talaka ya pili na eda yake itaendelea kwa hisabu ile ile, hatoanza mwanzo. Tofauti baina ya mwanamke aliyokuwa katika eda rajia kisha akafiliwa na mwanamke aliyokuwa katika eda rajia kisha akaongezwa talaka. Ukiwa katika eda rajia ukiongezwa talaka, talaka itaongezeka, lakini eda itafanya nini? Itaendelea ile ile mpaka umalize na itakuwa imeisha. Ama Mwanamke aliyokuwa yuko katika eda rajia kisha mume akafa, huyu hafanyi nini? Huyu haendelei na eda ile ya rajia, bali ataanza eda upya, kwa kuwa yule aliyokufa ni kama mume wake, kwa sababu mwanamke anapokuwa katika eda rajia inakuwa bado kuna mafungamano baina yake yeye na nani, na ule mume aliomuacha. Ndio sheria ikasema kwamba lazima ampe maskani, nyumba ya kukaa. Ndio sheria ikasema lazima ampe nafaka, chakula. Ndio sheria ikasema hata akifa mume bado yule mwanamke anamrithi maadamu yuko katika eda rajia. Tayib, kuna na huyu mwanamke ambaye kwamba naye ameachwa talaka tatu. Ikiwa umeachwa talaka tatu wakati unaendelea na eda, mume akafa, je, na wewe utakaa eda ya kufiliwa? Tusema la, wewe hukai eda ya kufiliwa kwa sababu wewe na yule mume aliyekufa hamna tena uhusiano. Uhusiano wenu uliisha kwa mume alipotamka talaka ngapi? Tatu. Tuko pamoja? Nafikiri tufahamika. Mwanamke alioachwa talaka tatu kisha mume wake akafa ndani ya eda lake, twasema kwamba huyu mwanamke hana hukumu yoyote juu ya kufa huyu mwanamume. Yeye ataendelea na eda yake ya talaka tatu, wala habadilishi kitu, kwa sababu yeye na huyu mwanamume hawahusiani, kwa kuwa mume alikuwa amemwacha talaka tatu, na talaka tatu zinaitwa bainuna, kwamba ni talaka au ndoa yenu imefanya nini, imekatika. Tayib, turudi tena kwa yule ambaye kwamba alikuwa ameachwa talaka raj'i, ameachwa talaka moja, kisha akakaa eda mpaka akamaliza. Alipokaa eda mpaka akamaliza, mume akafanya nini? Mume akafa. Huyu naye atafanya nini? Tunasema hafanyi kitu. Atalia, atasikitika, baba watoto wamekufa, lakini kwamba ana eda, kwamba atarithi, hiyo hakuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule kukaa eda, pamoja na kuwa eda yenyewe ni rajia, lakini amekaa eda mpaka ikafanya nini? Ikakatika, ikamalizika, ni kuonesha kwamba ndoa yake na yule mume zimefanya nini? Zimekatika. Ilikuwa yule mume kama angekuwa hai ataka kumrudia, ingebidi amrudie kwa akdi mpya na nini, na mahari mapya. So mume akifa baada ya kushamaliza eda, usianze kilio, mume wangu amekufa, sasa uratha utakuwaje, majumba yale na niletewe yangu. Huna chako. Watoto wanacho chao, lakini wewe huna chako, kwa sababu eda ilikuwa imefanya nini? Imekwisha. Naam, ikiwa mume amekufa na wewe katika eda, wewe bado ni mke, utaingia katika wiratha. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad. Hiyo ni babu ya mirathi. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa taisir na tawfiq, ni kitu cha pekee ambacho kwamba hatujakizungumzia katika darsa zetu, tutakuja kuzungumza inshallah Mwenyezi Mungu akituwafikia, tuone namna gani mirathi inaenda, ni nani anaurithi, uratha unafaa kuwa namna gani, wala sio utapeli, wala sio ubepari, wala sio ujambazi kama baadhi ya binadamu wanavyojifanya wanyama. Kuna baadhi ya binadamu ni wanyama, ungeona watembea kwa miguu miwili na nyuso za binadamu, lakini wengine ni wanyama sana. Wanakuja kuvamia mali za watoto wa wenzao. Baba amekufa, ami anakuja anafuta mali yote, anachukua yeye, anabadilisha, watoto wa mwenyewe hawapati kitu. Hayo ni matatizo na ni haramu. Innama yakuluna fi butunihim nara innal ladhina yakuluna amwala alyatama dhulma. Wewe watoto wamefiliwa na baba yao, kwa kuwa yule baba ni ndugu yako, wewe umekuja umechukua yale mali yote kwa kuwa aliokufa ni ndugu yako. Haya sawa, hata kama utachukua, lakini kuwa na ubinadamu. Wale watoto wenye yale mali ambayo kwamba ya baba yao, wao pia waangalie, lakini wengine hufuta yote wakachukua. Kwa hiyo umekula mali ya mayatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira, au wanakula moto katika matumbo yao. Wazee mnaochukua mali za watoto wa ndugu zenu, mnakula moto katika matumbo yenu. Waislamu tutahadharini na vitu kama hivyo. Shilingi yoyote ambayo kwamba itaingia katika tumbo lako inapokuwa si haki yako, umetia moto katika tumbo lako, tahadhari sana. Kwa hiyo tutakuja inshallah tutazungumzia kwa urefu masala ya mirathi. Ashahid, huo ulikuwa ni summarize ama khulaswa katika mlango Wa eda.